Maneno yapo toka enzi hizo mpaka leo tunayatumia. Kauli hii na nyingine alizitoa Bwana Yesu zinatoa mwanga juu ya hisia na ujumbe wa Yesu wakati wa mateso yake, akionyesha msamaha, tumaini na mahusiano ya kiroho. Kwa hiyo kauli pia inasisitiza uhusiano kati ya wazazi na mtoto, inaonyesha jinsi unavyopasa kuangalia na kujali mahitaji ya kila mmoja. Pia kauli hii alitoa Yesu pale alipomwangalia mamaye Mariam na mwanafunzi wake Yohana. Aliona si vema akaondoka duniani bila kutaka watu hawa washirikiane, hivyo aliwaachia majukumu ya kuangalia na kusaidiana wakati yeye hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko haya yamebeba ujumbe mzito kuhusu uhusiano, kujali, umuhimu wa kusaidiana katika jamii na familia. Kama nilivyotangulia kusema awali, dunia ni ngumu. Bwana Yesu alisema duniani kumejaa dhiki, lakini yeye aliushinda ulimwengu. Naongelea ushirikiano wa familia. Hapa tunaangalia umuhimu wa kuwa kitu kimoja katika familia. Kwa mfano, familia zile ambazo ziko kitu kimoja, baba, mama na watoto, utaona tu Mungu anavyofanya kazi yake. Utaona tu, yani wala uhitaji kuwa na makelele ya kuangalia. Unaona hii familia hawa wana umoja. Na pia familia hiyo mara nyingi itamtii sana Mungu na kumjua Mungu. Kitu kikubwa sana ni kuendelea kumwomba Mungu atusaidie. Dunia, bado naelezea, dunia ni ngumu. Ndugu waumini wenzangu, wakina mama tumepewa jukumu hili zito la kulea familia, kwa sababu familia inatutegemea sisi sana. Sio baba, sio mama, sio baba, sio watoto. Wote wanategemea wamama. Kwa hiyo akina mama tuna kazi kubwa sana. Wababa, mkiona mnatembea huko barabarani, sio kwa ajili yenu. Wamama tunapiga magoti usiku na mchana tukiwaombea kwamba Mungu awatendee sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo sisi tunachoomba wababa, mtutie moyo. Kikubwa tunachokiomba kwenu kutupenda tu. Kutupenda tu. Sisi kazi yetu tutaendelea kusali na kuwaombea kila siku inayoitwa leo. Na wamama tusichoke. Tusichoke kabisa. Malezi ya watoto, malezi ya ume zetu yanatuhitaji sisi kwa 100%, tukiongozwa na Mungu. Kwa mfano, kuna familia ambazo yani unashangaa mtoto unaongea naye kila siku, yani ukiongea naye hili, kesho atafanya lingine. Ukisema hiki, kesho kutwa atafanya lingine. Wakati mwingine tusitumie maneno makali sana wamama. Kuongea na watoto tusitumie maneno makali. Tutamchapa mtoto, kumbe mtoto si yeye, kuna kitu kinamuongoza. Kuna kitu kinamuongoza. Watoto wetu wao wako katika hatari kubwa sana. Wako katika hatari kubwa sana. Sisi tunatakiwa tuwalinde. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Sisi tunatakiwa tuwalinde. Watoto wako katika hatari kubwa sana. Kufeli kwa mtoto, nashangaa mtoto kila siku kule amefeli. Kila siku analeta zero tu, analeta zero. Wamama sasa, akili ya shangazi yako. Baba naye anasema akili ya mama yako. Huyu naye anasema akili si ya nani. Kila mtu utamsema mtoto maneno mabaya ambayo wala hakustahili. Lakini mtoto sio kwamba yeye anapenda kuwa hivyo. Wamama tupige magoti, tushike matumbo yetu, tujiombee wenyewe bila kuchoka. Omba kila muda bila kuchoka. Dunia ni ngumu sana.
Si tunasali hapa, kuna watu wako huko wanasema hapana, hawa wanafanya nini? Hawa wanafanya nini hapa? Ujue sisi hatujui kama wale wenzetu kila muda zile roho chafu kila muda zinatenda kazi. Kila muda zinatenda kazi. Sisi tunasema tu tukipata muda, tukipata muda. Muda upo. Siku zote mwite Yesu. Mwite Yesu. Mwite Yesu kwenye shida zako zote, kwenye raha, kwenye kila kitu mwite Yesu. Na Yesu anaweza. Bado naendelea kusema nimemwona kwa macho yangu, wala sistahili kuelezewa na mtu. Nimemuona. Kwa hiyo na nyinyi ninaomba mumuone. Msije mkasali. Yaani usije wewe unakuja kanisani. Unajua unakuja tu kanisani unasali na kuondoka. Yaani uje kanisani muombe Roho Mtakatifu akupe kitu utoke nacho. Akupe kitu ambacho unaweza ukaenda nyumbani ukasema nimetoka kanisani na nimejifunza kitu. Msikae kanisani tu unakuja unasali unaondoka, unakuja unasali unaondoka. Uko na mapepo sijui maelfu ngapi. Mapepo mengi yamekutawala, mapepo mengi yamekutawala. Tunahama makanisa kila itwayo leo. Leo uko kwa Mwamposa, kesho uko sijui kwa nani, kesho kutwa sijui uko kwa nani. Yaani tunahangaika. Lakini tukikaa sehemu moja na kumwamini Mungu, hakuna linaloshindikana. Watoto wa kiume, hali ni ngumu sana. Wamama tumejisahau. Tunawafundisha sana watoto wa kike. Pika, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Lakini tumewaacha watoto wa kiume. Sijui huko tunakoenda kutakuwaje. Lakini wakina mama bado tuna nguvu kubwa. Tuongee na hao watoto bila kuficha. Sasa hivi sio kipindi cha kuficha. Yaani sasa hivi sio kipindi cha kusema mimi sijui nini, sijui aende kwa shangazi yake, sijui aende kwa nani. Hapana. Mama, kaa na mtoto wako wa kiume, umwelezee dunia inavyoenda. Dunia ni ngumu, watoto hao wanaharibika sana. Sana tu, sana tu. Watoto wadogo, lakini ukisikia stori zao utashanganyikiwa. Watoto wanaharibika. Kwa hiyo watoto wa kiume tuwatunze. Pengine tunasema wakati mwingine sasa hivi nafuu na mtoto wa kike, kwa sababu mtoto wa kiume tunaharibu ile mbegu. Tukishaharibu basi tena uzao utakuwa haupo tena. Kwa hiyo tuwatunze sana watoto wetu wa kiume, tuwaombee katika makuzi yao, tuwaombee katika shughuli zao zote wanazozifanya, lakini tuseme nao kwa uwazi bila kuficha. Kwa hiyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Watoto tuwasaidie kuwaelimisha. Watoto wa kike asije akaolewa kule, unaambiwa bwana, hebu nenda kwanza kwa mama yako. Maana wanasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mama. Kwa hiyo hapo wanaume wamejitoa, hawapo. Mtoto anafanya vibaya, mwanaume anasema mzigo wa mama. Mamake huyo hakumfundisha, mamake hakumwelekeza, mamake hakufanya. Kwa hiyo mzigo mkubwa tumepewa. Kwa hiyo tuwaelekeze watoto wetu, hata kama kuna dada wa kazi. Mimi nawaambiaga watoto wangu, ikiwa likizo sio likizo hiyo mnayoijua nyinyi. Na wanajua utapika leo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utajua tutakula nini mchana, utajua tutakula nini asubuhi mpaka jioni. Ni siku yako utapika. Siku yako utaosha vyombo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni siku yako. Siku yako utafua, siku yako utadeki. Mwanzo walikuwa wanachukia, lakini baadaye wakaona mama hapa anasema ukweli. Uchukie usichukie, ukiacha kusonga ugali wanazima jiko, wanasubiri. Utalia, mimi sijui kusonga ugali, sijui unasongaje, sijui. Utalia, mwisho lazima usonge ugali. Kwa hiyo tuwalee watoto vizuri, tuwalee watoto tukijua kwamba watakuja kuwa wakina mama, tuwalee watoto tukijua kwamba watakuja kuwa wakina baba. Wakina mama tusichoke kuomba na kusali. Wakina mama tumepewa jukumu kubwa, wote binadamu tumepewa jukumu kubwa la kusamehe. Tusitembee na mizigo jamani. Hey. Tusitembee na mizigo.
Kusamehe ni kitu ambacho hata ukiomba sala yako itapokelewa. Kwani sisi tumemkosea Mungu mara ngapi na kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani tumemkosea Mungu kwa kiasi gani? Kweli mengine ni magumu, wakati mwingine unamuomba Roho Mtakatifu, unamwambia Roho Mtakatifu, hebu niepushe na hili hapa, unifanye moyo wangu ukubali kwamba haya yanawezekana na yametokea, lakini kimetokea, tufanye nini sasa? Ni kusamehe. Kusamehe ni silaha kubwa sana kwa sisi wa Kristo. Tusamehe, tusiishi na mizigo. Mume na mke eti wa Kristo mmenuniana wiki nzima, mama na huku, mume huku, wiki nzima. Unategemea kama mtoto anaona mama unanuna pale nyumbani wiki nzima, unategemea ataenda kufanya nini huko? Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusamehe ni nguzo kubwa sana, hata kama unapita kwenye majaribu makubwa, tuendelee kusamehe, tuendelee kuwa wanyenyekevu na waheshima